Station ama kituo ambacho kuna mamlaka ya hali ya hewa, yani vyote vya kupima hali ya hewa vipo hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Gensela Anthony.
Unasoma kozi gani?
Nasoma utaalabu.
Watalabu.
Yes.
Unaelewa nini kuhusu neno maji?
Tunasema maji ni kimiminika ambacho yani kinatumika ambacho yani tuseme hivi, yani maji ni kimiminika ambacho kinatumika kwa matumizi ya binadamu kila wakati, hivyo katika kutumia kwenye kunywa, kwenye mambo mbalimbali, ili mradi tu kwa ajili ya kusongesha maisha mbele. Maanake bila maji huwezi ukaishi.
Kizazi sana. Na maji ambayo anastahili kunywa binadamu inabidi iwe na pH ya ngapi labda?
Sisi wataalam tunasema hivi kwamba kiwango kizuri cha maji ili binadamu aweze kutumia au pH ile yenye ubora, tunasema hivi inaanzia kuanzia 6.5 mpaka 7. Hiyo ndo pH kamili ambayo binadamu anaweza akatumia katika maji bila shida yoyote wala tatizo lolote.
Unajivunia nini sana kusoma chuo cha maji labda?
Kwanza najivunia kusoma chuo cha maji kwa maana nikisema kwa mfano kozi yangu hii ni kozi ambayo iko very unique tofauti na vyuo vingine, ambayo ninaweza nikasoma, nasoma maji yani kindani zaidi, na pia ni kozi ambayo kwa hapa East Africa bado haipo mpaka tunasema hivi ukitaka kusoma ukiunganisha degree yake au uende kwa ngazi ya masters huko unaweza ukaipata South Africa. Kwa hiyo hicho kitu pia tunajivunia.
Au vipi? Cha kuwashauri vijana ambao wanatamani kuja kusoma hiyo water lab kozi nyingine za maji hapa chuo cha maji jijini Dar es Salaam?
Yeah. Ningependa kuwashauri kwamba ujue sometimes kwa sababu hiki chuo chetu hakijajulikana kivile, mtu ukimwambia hivi kwamba nasoma chuo cha maji anakuambia chuo cha maji kiko wapi? Anashindwa kuelewa, lakini kwamba hiki chuo cha maji ni kizuri, na ukiangalia katika sekta hizi za Wizara ya Maji kwamba bado anahitaji wataalamu wengi wanaohusika na haya mambo ya maji. Ukiangalia huko ndani vijijini bado watu wanatumia maji machafu ambao watahitajika kwamba waweze kusababisha kwamba maji yaende kwenye ile jamii ambayo itatumia yale maji ambayo ni masafi, ni sisi wataalamu au watu wa kozi nyingine, ila sana sana tukisemea hii wataalamu kwamba maji yanakuwa ni masafi ambayo yanakuwa tayari yametibiwa. Kwa hiyo sasa vijijini huko wanakuwa wakipata wale wataalamu wanaosoma hasa hii kozi kutoka hapa chuo cha maji, wataweza kutumia yale maji ambayo ni masafi ambayo hayataweza kuwapatia magonjwa. Hivyo.
Au vipi? Focus yako kwa wapi kuelekea kwa serikali ya Tanzania, so nini ifanyike katika kuboresha miundombinu ambayo inapatikana hapa chuo cha maji jijini Dar es Salaam?
Kwanza ningependa kuiambia serikali kwamba sasa kwa sisi wanafunzi wa Water Lab, Water Quality and Laboratory Technology, ukiangalia kwa mfano maabara yetu hii, maabara hairidhishi kivile, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ni tunahitaji kuweza kujifunza. Ukiangalia labda kuna vile vifaa vingine yani vilishatumika huko nyuma kwa wenzetu ambao walisoma. Sasa ukiangalia hivyo vifaa ukitaka saa nyingine kuvitumia unakuta ni vinaleta shida fulani, yani ni vya zamani, vimetumika sana. Kwa hiyo labda kwa upande mwingine ningependa kuiambia serikali iweze kuiangalia, iweze kuipa jicho hata la kwanza kwa hiki chuo cha maji, kutokana na vile vifaa pia hata mandhari pia na mazingira. Tukisema hivi kwa upande labda wa hostel hizi, wanafunzi wengi wanahangaika kutopata hosteli. Sasa ukiangalia kwa upande wa wavulana hosteli wanakuwa wanakosa kwa sababu yani bado nanili hizi tunasema mazingira wao kuweza kukaa ili waweze kusoma wajiweke karibu na mazingira ya chuo, wanakuwa wanakosa hosteli kwa sababu wanafunzi wengi wanaopewa priority kubwa ni wasichana. Wao wavulana wanaenda kwenye sehemu, I mean nje ya chuo hivyo kwa ajili ya kuweza kunani. Kwa hiyo hosteli pia wakitufanyia mchakato kama tukapata eneo la karibu hapa chuoni wakapata hosteli hivyo itakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya kusaidia kielimu zaidi.
Bwana, haina noma, nashukuru sana kwa time yako, umetisha kinoma noma.
Haya, shukrani.
Haina noma. Na tuende kumalizia ni chuo cha maji Dar es Salaam, ni Water Institute. Naitwa Chance TZD, lakini pia nyuma ya kamera amesema ni Joseph Ndala, the big name. Unaweza kufollow pale kwa Instagram yake, utakuwa umetisha kinoma noma. Let's meet pale ambapo tunatakiwa kukutana. Naitwa Chance TZD, ni Uni Awards 2019. Nakwambiaje? Kaa kisomi.